Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Muhammadin ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalibi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ma baada ya kumshukuru Allah na kustaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma, naye si mwingine ni nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naomba ndugu yangu ukiona klipu hii ujaribu kusubscribe na kushare kwa ndugu na jamaa ili waweze kunufaika. Leo nataka nije na namna ya kujua sababu zinazopelekea mwanadamu kuvamiwa na majini. Ni sababu gani zinazopelekea mwanadamu kuvamiwa na majini? Sababu ni nini? Leo kuna baadhi ya nyumba ndani kunakuwa na vita mke na mume. Cha msingi huwa wakati mwingine wameshaingia mashetani, na kanuni ya mashetani akishaingia huwa hawezi akawaacha salama, kwa sababu ahadi ya shetani ni kumteketeza mwanadamu, ni kumwangamiza shetani. Hata Mwenyezi Mungu amelisema hilo kwamba hakika shetani ni adui yenu. Lakini baadhi ya wanadamu ndio hivyo, tumekuwa ni wagumu, ni wazito, wajifanya hatuelewi. Lakini maandiko yako wazi yakieleza kwamba shetani ni adui yetu mkubwa mno. Sasa wewe dharau hii video, pita, nenda, iache, lakini utakuja kunikumbuka, na sikulazimishi, ila usipende kudharau kila kitu. Ndani ya kudharau, dharau sio nzuri, zilimponza msafiri, kakuta watu wamekaa, kashinda kuwasalimia, kaenda kule amekwama, karudi, anataka ombe msaada, na kipindi yeye alipita pale pale hapo, wala hakuwa na habari nao wala kuwasalimia. Sasa usije ukajiingiza katika matatizo. Sababu ya kwanza, majini kuwavamia wanadamu au mtu kuwa na jini. Sababu ya kwanza ni majini wote huwa wanaamini kwamba mwanadamu katika masuala ya mapenzi huwa ni fundi, yani anajua. Ndio maana baadhi ya vijana wengi wanajua, wanalala, wanaota ndoto, wako na wanawake warembo wazuri kabisa, na wakati mwingine wakifanya tendo la ndoa. Ndugu yangu, hao ni mashetani tayari, umeshavamiwa na mashetani, unafanya mapenzi na mashetani. Una rafiki yako ndani ya ndoto, mwanamke, mmetoka naye out, mnakwenda wapi, mnafanya nini, mambo yote yale mnashirikiana naye, jua tayari wewe umeshavamiwa, una shaitani. Na kwa wanawake kadhalika pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wale huwa wanaamini sisi tunajua masuala ya mapenzi. Sababu ya pili, kuvamiwa na jini, huwa majini wanapenda sana ukaribu na wanadamu ili waweze kuwatumikisha au kuwapotosha na kuwaangamiza. Hiyo ndio nchi kubwa ya mashetani au majini. Njia ya tatu, jini kuwa na mwanadamu. Kuna wakati mwanadamu katika pitapita zako unadiriki kukanyaga watoto mashetani na kuwaua. Wale mashetani wanajikusanya, wanaanza na wewe, vita na wewe. Ndio maana Uislamu umeelekeza, ukitoka asubuhi soma dua, ukiingia ndani soma dua. Haya mambo yapo, ukifuatilia utakuja kuyaona haya ninayozungumza. Na jambo la tatu, Mashetani wakati mwingine huwa anatumwa na binadamu kuja kumdhuru mwanadamu. Hizi ni sababu za wewe kuwa na majini. Usije ukakaa ukauliza swali, majini wanaingia ingiaje? Sababu ni hizo. Sababu ya jini kutumwa na mwanadamu ni kwa ajili ya kuja kukudhuru. Hizi lazima uzifahamu. Ndio maana katika Uislamu unatakiwa ukiamka asubuhi ufanye dua, ufanye maombi, dhikri, lakini watu hawajui. Ndio maana unaambiwa jitahidi kupendelea kusoma surati Al-Falaq, kwa sababu surati Al-Falaq ni sura ambayo inaingia katika tahsin, katika kujikinga na mashaitani. Yoyote anayotaka kujikinga na mashaitani apendelee mno kusoma Qul a'udhu birabbil falaq. Atasoma mara saba, atajipuliza kwenye mkono, kisha atajifuta usoni. Hii inasaidia. Anza akasoma, kisha akafanya, akapuliza, akafanya hivi, unaona, akajifuta hivi. Hii inasaidia kujikinga na mashaitani. Hata Nabii Muhammad salama aliporogwa alitumia sura hizo. Kwa hiyo nikasema leo nije nizungumzie ni namna gani ya kujua sababu za majini kumvaa mwanadamu. Sababu inayofuatia nyingine ambayo ni ya tano ni hawa wadada wanawake wanaopenda sana kujipodoa podoa na kupakapaka mafuta manukato manukato. Hii pia na yenyewe inachangia kuvamiwa na mashaitani majini. Na wao wanawake wanaopenda sana kukaa kwenye kioo pia na yenyewe inachangia mno, inachangia mno kuvamiwa na mashaitani. Dada zetu hawa ambao wasiokuwa wanapenda stara, kukaa uchi uchi, pia na wenyewe ni sababu ya kuvamiwa na mashaitani. Hawa dada wanapoingia katika zile ada zao, mashaitani wanakula damu za dada zetu wanaokwenda katika ada zao, yani pirio. Ile damu ya pirio inatumika sana kama kinywaji cha mashaitani. Nikasema nikufungue ndugu yangu, usijaribu kudharau hii video, share na kusubscribe kwa ndugu na jamaa waweze kujua ni namna gani vita inayotuzunguka dhidi ya mashaitani. Video inayokuja nitazungumzia tabaka za uchawi. Uchawi ima uliotoka kwa ndugu au uchawi wa mtu asiyekujua. Nitazungumzia namna gani ya kufuta chale. We unatembea, kuna watu wanakuona mtu wao, wanakutumikisha mpaka kuingia majumba ya watu. Matokeo wewe unazushiwa jambo, wewe ni mchawi. Ni kweli unatumikishwa na wachawi, ndio maana wewe unaitwa mchawi. Kwa hiyo share na kusubscribe kwa ndugu na jamaa, tuwe familia moja inshallah.